Ase mpenzi mtazamaji wa Mpimbo Home, kama nilivyokuambia tutayaona mengi. Sasa mengi yanazidi kutokea. Nilikuambia kabisa ishu hii hapa ya Haji Manara pamoja na huyu bwana mdogo Dulla Makabila. Kama unavyojua Haji Manara sasa hivi amemchumbia huyu hapa, kama unavyomuona huyu binti mdogo kabisa kwake, ni mtoto mdogo kwake kwa Haji Manara ambaye anafahamika kwa jina la Zailisa. Lakini sasa mambo ni mengi sana. Inavyoonekana Dulla Makabila huyu aliyemchumbia alishawahi kuolewa na star wa Singeli ambaye anafahamika kwa jina la Dulla Makabila. Inavyoonekana Dulla Makabila bado anampenda sana mke wake. Tunaweza kusema ni mke wake kwa sababu walifunga ndoa kabisa, ndoa ya Kiislamu vizuri kabisa na ulimwengu wote ukaona kama Dulla Makabila ameoa. Sasa mambo yamekuwa ni mengi. Baada tu ya Haji Manara kumvisha pete, huyu hapa mchumba wake Dulla Makabila akaachia nyimbo na ameanza kufanya vituko vituko vingi sana. Nilikuahidi nitakuletea taarifa hizi hapa. Dulla Makabila kuna posti moja alishaionyesha kama unavyoona hii hapa, ngoja nikuwekee picha hii hapa. Hii picha inamuonyesha Dulla Makabila alikuwa yuko kwake, kuna njiwa alikuja. Sasa hatujui amekuja ama Dulla Makabila amemweka. Akasema bwana, hebu mwambieni mzungu bwana amenitumia hadi njiwa. Umeona bwana. Hiyo haikutosha, hiyo ilikuwa ni siku ya jana. Siku ya leo Dulla Makabila tena ameweka posti ya nyau. Nyau akiwa yuko nje ya nyumba hivi akasema jamani, niko studio lakini namuona nyau amenifuata. Lakini haijatosha tena, Dulla Makabila ameposti, lakini hii posti ambayo ameiposti mimi nimekuonyesha hapa, lakini Dulla Makabila yeye aliifuta. Nadhani kuna watu behind nyuma walimwambia bwana, hebu usifanye hivyo, usifike huko. Aliweka hii posti ya kama unavyoiona hii hapo, lakini na mimi ndio hivyo naitoa. Hiyo posti imemfanya Dulla Makabila na ndo tunahisi kwamba ndio imemletea shida Dulla Makabila, kwa sababu baada ya hiyo posti Dulla Makabila, hiyo posti haijachukua hata kama dakika 15 au 20 hivi, Dulla Makabila akawa ameifuta. Sasa huyu dada wa taifa tunamuita sisi Mange Kimambi akawa ametushtua. Unajua watu wengi tulishtuka tukaona mbona Dulla Makabila ameposti hii, ameweka hii picha afu akaifuta, nini kinachoendelea hapa? Hatukuelewa nini kinachoendelea. Lakini sasa Mange Kimambi ametushtua na ametupa taarifa kupitia ukurasa wake wa Instagram, akawa ameposti picha hizo kama unavyoziona hapo. Amemweka Manara na amemweka Dulla Makabila. Akawa amesema kwamba wananchi amkeni, amkeni, Manara kashindwa ligi, kakimbilia polisi. Afa akamweka nyambafu. Unaona bwana, akasema jamani, Dulla Makabila kaitwa Oysterbay polisi kesho asubuhi. Kanakwambia kashaitwa na Manara pamoja na Zai. Tunamaanisha leo hii hapa Dulla Makabila ameitwa, anatakiwa ripoti. Anasema nyie, anakwambia nimecheka mpaka nimejamba. Yule aliyemtukana mkurugenzi wa TFF matusi ya nguoni ya leo kuitwa mzungu kakimbilia polisi. Huyu ni Mange Kimambi anauliza sasa hivyo. Anasema yule aliyekuwa anakwambia anawatoto watu huko kwenye mpira, yeye ni anakwambia ni kaguswa. Yeye kaguswa tu kakimbilia polisi. Haki, nimecheka sana. Unaona? Anakwambia nyambafu, kumbe lioga hivyo. Huyu ni Mange Kimambi anasema hivyo. Anakwambia nyambafu, mbona kina, anakwambia kina Babla pamoja na kina Mo hawaja kupeleka polisi? Wewe ndo unakwambia unajua, anakwambia kuumia sana. Hivi Haji, unakumbuka ulivyomdhihaki Mo Dewji wewe? Anakwambia ulichomfanyia Mo Dewji, anakwambia ni hata robo ya hiki ambacho unakifanya. Anasema hivi, mnajua Manara, anakwambia kukimbilia polisi ni sawa na mimi mtu anakwambia anikalie kooni then nimkimbilie polisi, yani mpaka maiti zitafufuka zicheke. Afa akameweka emoji za kucheka fulani hivi. Afa kama watagi polisi Tanzania pale, akasema kwamba polisi Tanzania. Kwa hiyo kitendo cha kuwatagi polisi, akanawaambia sasa polisi kwamba mmeshapewa hongo na Haji Manara ili anakwambia mumtie ndani Dulla. Sasa sisi anakwambia wananchi tuko na Dulla mpaka mwisho, tuone.
Pumbavu. Mtu kaimba nyimbo anakwambia kamtaja mtu, kamtaja mtu wao, anakwambia wamejihisi wenyewe, nyie mmepewa hongo mnataka kumtia ndani Dulla, nyie vipi? Au hiyo picha aliyoposti anakwambia sheria gani Tanzania, anakwambia sheria gani Tanzania inakataza wananchi kuposti picha za wanyama? Mtuambie. Kama nilivyokuambia kuna ile posti ambayo nimekuonyesha kidogo tu hapo, aliposti ile makabila ya mnyama, yani soke fulani hivi ambayo ana albino, lakini alifuta hiyo. Ndio hiyo anaiongelea Mange Kimambi hapa. Akasema waandishi wa habari na wapeni taarifa kesho, kijana wetu Dulla Makabila ameitwa kituo cha polisi Oysterbay. Polisi wameshapewa hongo na Haji Manara, wamlaze ndani. Tunaomba kesho mwende Oysterbay mtuletee ripoti nzima. Akawa ametagi tena polisi Tanzania, akasema huyu Haji Manara anakwambia amedhihaki sana watu, mbona hamkuwahi kumchukulia hatua? Leo anakwambia kawapa vihela kwa njia zenu, mnataka kumsumbua mwananchi mnyonge Dulla Makabila. Anakwambia hatukubali, tutapambana na jeshi zima la polisi, acheni njaa. Umeona, hayo ni maneno ya Mange Kimambi. Hizo ni hisia zake ambao Mange anahisi labda zinaweza zikafanyika hivyo, lakini mimi na imani kwamba kama jeshi la polisi kwa jinsi Mange Kimambi anavyolihaki hivi, kama jeshi la polisi lingekuwa linataka kufanya hivyo ambavyo hasa ni maoni yetu sisi. Haya ni maneno ya Mange Kimambi, haya ni maoni yangu mimi Mpimbwe anavyosema kwamba kama Mange ingekuwa na, yani polisi ingekuwa na nia ya kufanya hicho anachokisema Mange Kimambi, basi mimi na imani hata paka sasa hivi au paka sasa hivi Mange Kimambi anapata taarifa hii hapo, Dulla Makabila angekuwa chini ya ulinzi na angewekwa ndani. Umeona bwana. Kwa hiyo ameitwa tu Mange, anaongea tu, labda ana wasiwasi nini, lakini sidhani kama kitu hicho kitatokea. Kama kikikuwa kina nia ya kutokea kweli, na imani polisi wange, kwa sababu uwezo huo wanao, nia, yani nia wangekuwa nayo, kwa sababu mafuta yapo, gari lipo, Dulla Makabila ni msanii, popote pale alipo anaweza akashikika. Umeona bwana. Kwa hiyo na imani wangeweza wakamkamata muda wowote kama Mange anavyosema, anavyohisi yeye, kwa sababu mimi nahisi anahisi hivyo, lakini sidhani kama jeshi la polisi linataka kufanya hivyo, kwa sababu lingekuwa na nia hivyo lingeenda kumkamata kama amepewa hongo, wamepewa hongo jeshi la polisi wangefanya hivyo, lakini sivyo hivyo. Mimi na imani sivyo hivyo kabisa, kwa sababu jeshi la polisi limechukua hatua nzuri ya kumwambia Dulla, hebu njoo kesho. Tena umemwambia kesho njoo, njoo saa 2 tukae tuongee. Kama ni kweli, hatujathibitisha sisi, sisi tunaongea tu hapa, lakini kama ni kweli ameitwa hivyo, basi jeshi la polisi halina nia hiyo. Mange Kimambi basi unapanikisha tu watu, lakini sio hivyo, kwa sababu ingekuwa ni hivyo, mimi na imani mimi polisi nawajua, kwa sababu ungekuwa nafanya hivyo tayari kabisa Dulla Makabila wangemkamata popote pale alipo, yani wangemshika pale pale na angekuwa ndani sasa hivi tunavyoongea hapa, lakini hapana, haikuwa hivyo, na yani haiko hivyo na haiko hivyo. Na Dulla Makabila kesho nadhani leo hii hapa ni leo atafika katika kituo cha polisi cha Oysterbay hapo, ataripoti, nadhani watamsikiliza na yeye. Muona bwana, ndio maana polisi wanataka, ndio maana Haji Manara na mke wake wameenda kushtaki, wameongea vitu kama hivyo, na Dulla Makabila na yeye ataitwa, ndio maana ameitwa sasa, akae na yeye wamsikilize anasemaje, 1 2 3, haya mambo yataisha tu. Sio mambo makubwa sana ambayo kiasi kwamba yanaweza yakatisha watu, lakini mimi na imani mambo yanakwenda kuisha leo hii hapa, kwa sababu ndio leo Dulla Makabila anatakiwa alipoti katika jeshi la polisi pale Oysterbay. Mimi na imani watakaa naye sawa tu na mambo yataenda sawa na yataisha tu, kwa sababu kwanza hii ni michezo tu. Dulla Makabila anafanya mchezo kwa sababu ni mwanamuziki, ametoa nyimbo, nyimbo inatakiwa ifike sehemu na imeshakaribia na imeshafika, kwa sababu mpaka sasa hivi yeye ndo anaongoza kwenye trend in Tanzania. Mwanamuziki ambaye ana trend Tanzania sasa hivi ni yeye Dulla Makabila.
Umeona bwana? Kwa hiyo lazima anakazia pale, anakazia pale. Ndio maana hata wewe ukimuuliza sasa hivi atakwambia mzungu. Yeye ametumia mzungu. Sasa ndio maana atamuuliza hata Haji Manara. Haji Manara, wewe ni mzungu? Haji Manara sidhani kama atakuwa na jibu la kujibu, kwa sababu Dulla Makabila atasimamia pale kwamba wewe ni mzungu, mimi namuongelea mzungu, wewe ni mzungu, kama wewe ni mzungu sawa. Umeona bwana? Kwa hiyo issue ndio hii hapo, watu angalie sasa baadaye itakuwaje. Issue ya Dulla Makabila pamoja na hivi, lakini Mange Kimambi ameweka pressure tu kwa watu kwamba hivi na hivi na hivi, lakini sidhani kama jeshi la polisi linaweza likachukua ongo eti ya Haji Manara ili wamfunge Dulla Makabila. Hapana, haiwezi kuwezekana. Wangekuwa na nia hiyo wangemkamata muda ule ule, lakini haipo hiyo. Hebu ngoja tuangalie itakachotokea. Sisi Mpimbo Home tutakuletea hapa moja kwa moja kupitia channel yako hii hapa.